Mtu amefariki, ameacha mke na watoto wadogo, amejaliwa kupata nyumba.
Naam.
Akisha nyumba yake, katika hati ya nyumba kuna jina lake na la mke wake na la watoto.
Naam.
Yeye ameshafariki.
Tunakufuata.
Ndugu wa marehemu wanataka kusimamisha sheria, wanataka
Ipi?
Kuhusisha ili wawagawie nani watoto wa marehemu.
Nakufuata.
Shemegi yao anawaambia, mimi sitotoka kwangu nyumbani kwake, mimi nitabaki na leo wanangu.
Uliza swali sasa.
Nauliza swali, huu mama ana sheria Wala hana?
au hana? Jamani, swali liko wazi. Kabla sijalijibu swali, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Jamani, toka hapo ni mjibu niko namuona. Ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Kaka, kwenye swala lolote linalohusu mali, Allah subhanahu wa ta'ala hakumwachia mtume ndo agawe. Swala lolote linahusu mali ikiwemo mirathi, Allah mwenyewe ndo alipanga namna igawiwe, hakumwambia mtume panga. Suratu Nisa iko wazi, umeelewa vizuri? Ikiwemo zakatul mali, Allah mwenyewe ndo alipanga, kwa sababu anajua ni pesa, ni mali muhimu. Kama uko Muislamu wa sawasawa, acheni kufanya herere eti mnaandika testama, kwa sababu hilo swala alishalitawalia nani? Allah. Nimeeleweka? Unapoingia wewe mwa hayo, mimi na mke na wanangu ndio mali yetu, umepinga ile kauli ya nani? Nifate kwanza, nifate kwanza. Umepinga kauli ya nani? Ya Mungu, kwa sababu kwenye mali yako wewe na mimi, Mungu amempa baba yako na mama yako. Tena baba yako na mama yako Mungu amewapa kiwango kikubwa kuliko mke wako. Hicho ndio wengi huwa mnasahau. Sasa unapokuwa unaliponda juu haujui, umemuonesha mke wako toka yuko hai na wewe uko hai kwamba ni vya kwenu, ndio yanatokea hayo wewe ukifa. Wanapokuja ndugu zako wanaambia nani amewatuma hapa? Sijui unanielewa vizuri. Matokeo anajikuta naye anapinga sheria ya dini. Alafu ndio linakuja sasa hilo swali. Vipi? Ndio swali lako. Yaani kwa lugha nyingine ni kafiri. Nadhani kwenye unaenda huko. Kaka sio kafiri. Lakini amefanya madhambi makubwa kwa sababu anajua ndani ya nafsi yake, anakiri kama hivi ninavyofanya sio dini, anajua hivyo. Lakini kwa sababu ya ile watuhibuna almala hubban, ndio nampelekea hivyo. Kwa hiyo bado ni Muislamu, msimtoe yemo, lakini anatakiwa anasihiwe. Naam.
Sheikh, mimi swali langu nitakuuliza kuhusu aya ya Mwenyezi Mungu inasema waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun.
Naam.
Na wale ambao watakaohukumu kinyume na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametushushia au ni makafiri.
Naam.
Ulaya wana pako homosexualite, Yani pako mambo mengi ambayo yako kinyume, katiba yako kinyume na Uislamu.
muda unakwisha. Nyewe watu wa Ulaya mna matatizo. Naam.
Nimetaka kuuliza sasa hukumu ya ule mtu mwenye anaishi Ulaya.
Asante sana. Na ndio maana wengi Ulaya mtapata dunia, akhera Mungu atawapa wenye atataka kuwapa. Lakini aya iko wazi. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Yule yoyote ambaye atahukumu kwa kutumia sheria nyingine kinyume cha sheria ya Mungu, huyo ni kafiri. Aya iko wazi. Inategemea aje. Kuna mtu anahukumu kwa kutumia sheria nyingine, lakini itikadi yake inakiri kwamba hili ni kosa. Wapo. Na kuna mwingine anahukumu kutumia sheria nyingine, itikadi yake inakiri kwamba hii nyingine ndiyo bora kuliko hii. Muislamu wapo. Mtu ameolewa, mfano mdogo, kaolewa, na baada ya kuolewa labda mume wake walienda kuandikiana huko, mnaita ita civil. Kisha mume anataka kuongeza mke, yeye mke huyu ndio anafanya nini? Anaenda kumshtaki, sikubali. Na pengine nyewe mnakuja kumwambia bana, si Mungu alisema mathna wa thulatha wa ruba. Anakwambia mimi ndio mliona dini tu.
Wewe una imani zaidi ya shehe fulani na shehe fulani na shehe fulani, nadhani wapo, peleka msikitini. Hiyo sitaki kuisikia, tutaenda mbele kwa mbele. Yaani kwa lugha nyingine, huku mbele kwa mbele kwa yeye anaona ndio bora, itampa nini haki. Hapo tayari anaingia mrama, kwa sababu kaponda hii. Na kuna mwingine analia inamuuma, lakini anajua kama hii ya Mungu ndiyo sahihi, huyo bado hajaingia huko. Tunakuja sasa kwa nyinyi huko ulikouliza huko. Mimi nadhani mengi mnayafanya na mnajua kwamba haya tunayofanya ni kinyume na nini na dini. Yaliyobaki Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anajua atakavyohukumu. Maliza, maana muda umekwisha. Na kuhusu naam,
Wageni watatoka nje.
Ndio.
Na uzo watakuja kutembelea kikazi, watawapokea.
Naam.
Kuwapokea sasa, walikuwa wananiuliza hivi, wewe unaika Kajaga, kuna baadhi ya mabichi kulu, tuulizie mamenia ya vyakula na vinywaji.
Naam.
Juu tutizame penye tutakwenda kuwapokelea wageni.
Naam.
Lakini sasa kwa hivyo vinywaji hizo meni patakuwaga vinywaji vya pombe na vya sio nani vya pombe.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sasa kwenda kuuliza
Kwa maana wageni wanaokuja wamo wenyewe wanatumia pia hizo,
wote wanatumia nani vinywaji haramu vya pombe.
Na wewe umetumwa ukawatafutie huko.
Yaani niende kuuliza hizo bei ndio niwapatie kukazi. Sasa inasema
Unauona huyo mtihani, mtihani mkubwa sana, na hakuna jinsi ukwepe akaenda akaulize wengine. Naam, kama inawezekana akaulize mwingine ambaye sio wewe. Naposema sio wewe, nakusudia sio Muislamu, acha waende wengine. Kama hilo linawezekana, acha waende wengine. Naam, ni bora zaidi, ili usileti shari na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama haliwezekani, yani amri imetoka ni wewe tu, Mungu apishe mbali, sio hivyo. Ndio ikionekana hakuna njia nyingine, ni wewe. Ad-darurat tubihu al-mahdhurat, unalazimika uende, unalazimika kwa sababu tunavyoijua, ukikataa utachukuliwa vingine, na pengine jina utakalovikwa linaweza kuwa ni lingine. Darul mafasid muqaddamun ala jalbi almasalih, dini imetufunza hivyo, kuzuia madhara upewa kipaumbele kuliko kutafuta maslahi. Kwa hiyo kama njia itaonekana hakuna njia ingine, ni wewe naona na ukikataa madhara yapo makubwa, lazima uende. Mungu anaona nia yako na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mjuzi zaidi. Nadhani tuishie hapa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma arzuqna tawbatan nasuhatan qabla al-maut birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salat.